Tazama. Sasa hivi wazungu wamesema baadhi ya nchi za Afrika zisiende Uingereza. Marufuku ikiwemo Tanzania. Imepigwa marufuku watu wake Tanzania wasikanyage Uingereza. Kuna nchi zingine hapa jirani zetu na wengine wakasikia wakafuata akili za wazungu, oh, lockdown, lockdown, lockdown. Kwa mzungu hana wema na Mwafrika hata ufanyaje. Hata ukijipeleka kwa mzungu, mzungu hana urafiki wa kweli na Mwafrika. Haijai kutokea mzungu akawa na urafiki wa kweli na Mwafrika. Urafiki wa mzungu na Mwafrika ni urafiki wa mashaka. Tunafahamu ile baa inaitwa Kazalo, ndio ulivyo urafiki wa mzungu na Mwafrika. Ile baa inaitwa Kazalo, unakuta nani mbwa anachoa mishikaki, bwana mbwa amekabidhiwa jiko la mishikaki. Kuna usalama hapo? Ile baa ile katuni ya baa Kazalo unakuta simba anacheza dansi na swara. Pana urafiki hapo? Huku simba ametoa ulimi anamtamani swara. Sasa ndio ikaandikwa baa ya urafiki wa mashaka. Ndio, sikandi wazungu ndugu zetu tunawahitaji, lakini hawana moyo kama wa kwetu yahe. Shehe, wazungu hawana moyo kama wa kwetu. Sisi hatujui ubaguzi sisi. Ubaguzi wetu upo wa kidini, ujinga ujinga wa kabila kabila, lakini ubaguzi ule wa dhati kabisa haupo, maana hatujalelewa hivyo. Wao wamelelewa kuambiwa Mwafrika ni mshenzi. Wazungu na wengine wengine hapo watu wataji majina, watu tunaishi nao. Wanakuwa wanaambiwa Afrika washenzi, Waswahili ni washenzi. Ndio. Na wengine tunawapa hapa tunaishi nao mjini humu Kariakoo, sijui wapi, Kibangu huku, sijui Mlandizi, sijui Chalinze, Mdodoma, Morogoro, tunaishi nao, lakini kule kwao wanaambiwaga hawa japokuwa ni Watanzania wenzenu, lakini hawa ni washenzi. Hawa ni watu wa daraja la pili. Na mimi nasema pumbavu, daraja la pili ni baba yako. Mimi daraja la kwanza kwangu mambo bam bam katika jina la Yesu aliye hai. Ndio. Usinitishe hapa. Sasa kwa hiyo wenzetu wengine hapa wakasema wao wazungu sasa lockdown, lockdown, lockdown. Majirani zetu kule wakaweka lockdown watu wao. Na mitutu ya bunduki hamna kutoka ndani. Maaskari wana patrol. Hapa Tanzania bado tuna bahati bwana. Mataifa jirani ilikuwa tishio. Kuna watu wamepigwa risasi nchi jirani hapa. Kitendo cha kuonekana barabarani wameuawa na maaskari wa nchi zao. Walikuwa wanatishiwa bunduki, ingia ndani. Chana Tanzania. Tanzania ni nchi ya ajabu sana. Tanzania nchi Mungu anaipenda kweli kweli. Sisi tunavinjari tu hapa. Nchi jirani sizitaji hapa. Ukionekana unaambiwa kwa bunduki ingia ndani. Wakafungia watu ndao ndani, wakafunga mashule yao. Sisi tukasema hakuna corona, watoto waende shuleni kama kawaida. Kina John, kina Samueli, kina Hamisi, kina Francis, kina nani, kina Hawa, kina Latifa shule, wote watoto wetu mwende shule mkaongeze elimu, maarifa. Wenzetu ndani. Nini wapate kibali kwa wazungu? Mzungu ana urafiki. Tumeweka lockdown watu wetu. Haya, imekuja siku ya hukumu. Raia wao hawalimi kwa hiyo kuheshimu lockdown. Si mambo si kwa mitandao tu. Sisi kilimo kinaendelea. Uvuvi haya hare. Minada ya ng'ombe hare. Nini Mungu yupo. Nini tutajifukiza? Nini Mungu anatusaidia? Hare. Imekuja siku ya kuhukumiwa na wazungu. Tanzania tukatoka mbele, naam nipo hapa. Wewe Tanzania kuanzia leo Uingereza tusikuone. Yes sir. Tukaondoka zetu tukaenda kulima kama kawaida. Wakaitwa majirani zetu na wenyewe. Wakafikiri wenyewe sababu watu wao waliopeka lockdown, nisikie vizuri. Sababu watu wao waliopeka lockdown walifunga mashule, lelelele, watapendelewa. Wakaitwa nchi jirani, majirani zetu. Taifa fulani fulani la Afrika Mashariki, yes sir. Wakaambia na wewe Ulaya tusikuone. Hizo nchi jirani za Tanzania, unajua alichosema? Wakasema, mheshimiwa, hapana. Sisi tuliheshimu kila kitu. Tuliweka lockdown. Sisi tulifunga mashule. Sisi tulihimiza barakoa. Sisi tulihimiza vititirishi. Sisi tulifunga makanisa na misikiti. Mbona tuhukumu kama Tanzania? Akasema, tulia. Nimesema nchi yako nisiwaone raia wako katika nchi yetu. Wasikanyage Uingereza. Hapana, nasema usikanyage Uingereza. Huyu ndo alikuwa hajaweka lockdown Tanzania. Mimi sio Tanzania. Mzungu hana urafiki.
Vinchi vyote vinavyojipendekeza kwa wazungu sio lockdown na vyenyewe vimekataliwa visikanyage Uingereza. Tanzania imelamba dume bwana. Hatuendi Uingereza sawa, lakini bado tulikuwa tunalima. Wenzetu walikuwa walimi, shule wamefunga, makanisa wamefunga, misikiti wamefungwa, lakini bado marufuku ya Uingereza imewajeruhi. Ndio maana nasema ndugu zangu, tusiogope. Nchi hii mimi naifahamu sana. Naweza kusubutu kusema naifahamu kuliko mtu yoyote yule. Kama wako watu wanaifahamu nchi hii, nisijiinue sana, niongee lugha ya kudu. Kama kuna watu wanaifahamu nchi hii, na mimi nimo. Kama wako 10 na mimi nimo. Kama wako 300 nimo. Kama yuko mtu mmoja anaifahamu nchi yake kinagaubaga, ni Chief Mwatembe. Tanzania sio nchi ya utani, tangu soma historia yake. Tanzania ni Israeli iliyoko Afrika. Tanzania ni maganjo ya baba. Tanzania ndio nchi pekee katika Afrika ina lugha yake. Wengine wote wanaongea lugha za Waarabu, za Wazungu, za Wafaransa, lakini wanaongea lugha yenye mchanganyiko wa Kibantu na kadhalika. Ni Tanzania. Unatoka mashariki mwa nchi ile mpaka magharibi yake, unakuta watu wanaongea lugha moja. Tanzania ndio watu ambao nchi pekee katika Afrika hawaulizani wewe kabila gani, labda muanze leo. Hawaulizani wewe unatoka ukanda upi, labda muanze leo kujenga hiyo mbegu, mweke spirit hiyo ya makabila ya ukanda leo. Ndio nchi pekee Tanzania Muislamu na Mkristo wote wanafunga Ramadhani. Wanafuturu pamoja. Ndio miongoni mwa nchi duniani ambazo Wakristo na Waislamu wanasherehekea Christmas pamoja. Tanzania, na mengine mengi ambayo siwezi kuyasema. Labda nyinyi mwanze kutokujua nguvu ya nchi yenu na muikane nguvu ya nchi yenu na baraka ya nchi yenu. Lakini mimi sitakuwa miongoni mwa hao wanaokana uwezo na historia iliyotukuka ya nchi ya Tanzania. Sitakuwa miongoni mwenu kamwe, kamwe. Maana najua nchi hii nilizaliwa sio kwa bahati mbaya, na hakuna kitu najivunia kama kuzaliwa Mtanzania. Hawa wanafikiria Wahindi, wanafikiri sisi tunajuta kuwa Waswahili. Mimi sijuti. Kwanza mimi ningejuta sana kuzaliwa Muhindi. Ningesikitika sana mimi kuzaliwa kwa mzungu. Ningepiga, ningeambiwa piga kura mzee upako, unataka kuzaliwa mtu uwe rangi gani? Uwe Mchina ningesema sitaki. Uwe Muhindi ningesema sitaki. Uwe mzungu ningesema sitaki. Wangesema chagua sana, nataka nizaliwe kuwa Mwafrika. Tia Mwafrika Mtanzania. Tena Mwafrika Mtanzania. Wanaojuta kuwa Waafrika shauri yao. Sisi wewe zetu wazungu hakuna. Mimi nasikia fahari kuwa Mtanzania, kuwa Mwafrika. Nasikia fahari kuwa na ngozi hii. Nasikia fahari kuwa na nywele za aina hii. Tena fahari kubwa kabisa, bila kuwabagua wengine. Bila kuwanyanyapaa watu ambao hawana rangi kama ya kwangu. Kuheshimu watu wa rangi zote, makabila yote. Hiyo ndio Torati ya Moses mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio Injili aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Aliposema kwa Mungu hakuna Myahudi wala Myunani, Biblia inasema kwa Mungu hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mzungu wala Mwafrika, watu wote ni sawa. Kitabu cha Wakorintho imeandika. Katika jina la Yesu aliye hai.